Mradi huu ambao unajengwa, ambao tunauweka jiwe la msingi leo, utatengeneza pia ajira, na ajira asilimia kubwa watakuwa ni Watanzania, na asilimia karibu yote watakuwa wana Dar es Salaam. Niwaombe vijana ambao mtashiriki katika kupata ajira katika mradi huu, mfanye kazi kwa uaminifu, msiibeibe mafuta, msiibeibe vifaa, lakini pia msigomegome. Kadiri tutakavyokuwa tunafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, barabara hii ya juu badala ya kumalizika mwaka 2018 mwezi wa 10 inaweza ikamalizika mapema zaidi. Na niwaombe Mheshimiwa Waziri, makatibu wakuu na wasimamizi wa TANROADS, ningependa sana barabara hii imalizike mapema kabla ya mwezi wa 10. Hakuna sababu kwa kampuni kubwa kutoka Japani, Sumitomo, si ndio, na consultant wake ambao wamezoea kutengeneza barabara kubwa kule kwao, ichukue miaka mingi kutokumaliza barabara hii ya flyover. Na hasa kwa sababu fedha zipo, watu wapo, hata mama ntilie wa kuwapikia wali wapo. Ni vyema hii barabara ikamalizika haraka hata kabla ya muda wake, ili Watanzania hawa ambao wamehangaika kwa siku nyingi wakisubiri barabara ya flyover waweze kuona matunda yake. Lakini kwa faida ya wana Dar es Salaam, sio barabara moja tu hii ya flyover inayojengwa. Kuna barabara nyingine ambayo nayo prosesi zake zinaendelea ya kutoka Rangi Tatu hadi Gerezani hadi Kamata, ambayo nayo tutapata ufadhili kutoka Japan na itapanuliwa. Lakini pia kuna barabara nyingine ya kilomita 128 itakayoanzia kwenye daraja la Kigamboni lile ambalo litakwenda kufunguliwa hivi karibuni. Barabara ile itajengwa ya njia 6 hadi Chalinze na itakuwa na kilomita 128 na itakuwa na njia 6 na itakuwa na flyover 5. Transaction advisor yupo, feasibility study na detailed design zimeshamalizika, wameshajitokeza makandarasi zaidi ya 13 ambao wanapitiwa ili mmoja wao atakayefaulu ajenge kwa njia ya PP, yaani kuhusisha sekta binafsi. Lakini pia daraja la Kigamboni lenyewe sasa hatulizungumzi kwa sababu tayari limeshakamilika na tutalifungua nafikiri tarehe 19. Na leo tumeruhusu wana Dar es Salaam wapite bure tu, hamna kulipia hata hela pale mpaka siku ile ya kufungua. Maelezo yake tutayatoa, lakini nalo limekamilika. Lakini kuna mradi mwingine wa barabara ya juu ambayo tenda zake zimeshatangazwa pale Ubungo, ambayo itakuwa na ghorofa karibu 2-3 kwenda juu, wanaita interchange, na fedha zile zimetolewa na Benki ya Dunia. Tenda zimeshatangazwa, kandarasi akishapatikana naye ataanza kujenga. Lakini pia kuna ujenzi wa daraja jipya lingine Litakalopita baharini kutoka Coco Beach hadi kwenye hospitali ya Aga Khan lenye jumla ya kilomita 7. Nalo fedha zimeshatolewa kutoka ufadhili wa serikali ya South Korea, nalo litajengwa. Lakini si hiyo tu, mradi wa BRT wa magari yaendayo kasi ambao umegharimu zaidi ya bilioni 388 uko kwenye hatua za mwisho ili magari hayo yaanze kufanyika. Tulichelewesha kidogo kwa sababu tuliona palikuwa na utapeli mdogo unataka kuchezwa mle, na tukasema hilo halitawezekana, na ndiyo maana tukasimamisha ili kusudi hatua zote zimalizike, kwa sababu katika mradi huo wa BRT serikali imekopa pesa kutoka Benki ya Dunia zaidi ya bilioni 388. Lakini katika mradi huo huo wa BRT serikali ina hisa, ina share ya zaidi ya asilimia 49%. Pakatokea watu fulani wajanja wajanja wakataka hizo share za serikali zipotee hivi hivi, tukasema hapa hakuna kitu. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Nataka niwahakikishie huu mradi nao utaanza. Tulichelewa kwa makusudi kwa faida ya Watanzania. Hakuna kuchezewa. Hakuna serikali ikope pesa bilioni 388 halafu aje mtu apewe exclusive mandate ya kutumia hiyo barabara ambayo tumelipa Watanzania wote, halafu aseme ni pesa zake. Utapeli wa ajabu. Mbele ya serikali yangu Magufuli niliyafunga hayo Magufuli, nikasema haiwezekani. Kwa hiyo wana Dar es Salaam, msilalamike kwamba tumewachelewesha. Tumewachelewesha kwa kulinda masilahi yenu. Tumewachelewesha kwa kuhakikisha hela za Watanzania ambazo wamekopa zinatumika kwa Watanzania. Na ndiyo maana hata walipotaka kutangaza bei ya juu kasema haiwezekani. Fedha tukope Watanzania, halafu wewe upange bei ya juu kuliko hata ya daradara. Wapi na wapi? Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri za kumaliza, na hivi karibuni mtayaona hayo magari yakifanya kazi kwa manufaa ya Watanzania. Lakini katika mradi huo huo wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi ya mwendokasi awamu ya pili ambao wanaita BRT Phase 2 itahusisha nayo barabara ya kutoka Kilwa Chang'ombe hadi Kawawa, na pia utahusisha na ujenzi wa barabara ya juu katika makutano ya barabara ya Kilwa na Mandela na makutano ya barabara ya Nyerere na Chang'ombe, na mradi huu utagharamiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na upo kwenye hatua za maandalizi. Lakini katika awamu ya tatu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka utahusisha barabara ya Nyerere, Gongo la Mboto na barabara ya Uhuru na barabara ya Azikiwe. Serikali inaendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia kwa ajili ya kupata mkopo wa kugharamia mradi huu.